Guys, watch this video.
Kitu ya kwanza, huyo dem akikufungulia miguu, usikie kuna harufu, toroka.
Another day, another dollar, another video, another what?
Napendanga hiyo nini yako.
Si lazima niseme.
Inaendanga another day, another dollar.
Another dollar, Another video.
Another day to chase the bag.
Another day to stay guided.
Stay guided. Mti yangu.
Na sahi kabla zile stories zinakuanga hapa zinakuanga mbaya. Mi lazima nijipin sasa.
Ai, sahi imekaa mbaya, eka glucose.
Sahi ni ka glucose tu.
Eka glucose mti yangu. Eka glucose. Juu sahi inaenda kukaa mbaya.
Zile stories zinakuanga hapa zinafanyanga mtu.
In the meantime, we make sure una subscribe hapo juu.
Mi sijui mbona huja subscribe mpaka sahi.
Hii ni mbaya. So guys,
Sana.
nataka muwatch hii vida. Nataka imbogi watch hii vida.
Kuna video watakuwa mbogi nayo.
Nataka check this out. Ndio mimi msiseme ati yo. Kwanza hata sitaongea kwanza. Mimi nataka tu watch hii vida.
Hebu turolee tuone.
Haya.
Imekaa mbaya hiyo design.
Nataka muwatch hii vida.
Unafaa kuconsider before kudinya huyo dem.
Hey, hebu anzisha.
Kitu ya kwanza,
Hey.
Nataka muwatch hii video guys juu.
huyo dem akikufungulia miguu.
Sasa huyu nani?
Sasa watu watatusumbua tu hivi.
Sasa wakati nimeanza job
Huko aeroplane mode.
sikuweka hadi nilikuwa nizime hata net.
Msho utampigia in the next 5.
Hello? Hello?
Matiang tiang uda.
Hello? Na ulikuwa na mimi sasa tena ukanipata nikishoot na mimi nipee 20 minutes and then I'll call you. Niko in the middle of a video. Yeah, I'll holler you up, all right? Okay.
Guys, guys, Kinuthia.
Bye bye.
Oka Kinuthia.
Akikufungulia miguu,
Oka Kinuthia. Whips.
toroka.
Haki ya Mungu. Cheki, mimi naambia tu stay guided.
Hapana guys, hii ilikuwa kazi.
Kazi gani?
Ilikuwa job.
Sasa nakupea udaku.
Udaku gani? Si ni ya job.
Guys, actually ni huu nimeenda nikampata akiwa kwa phone call. Na huyu tu dem anampigia after ati naingia tu hivi wakiwa in the middle of phone call nasikia dem akimwambia kwanza sijakwambia. Nikajua bas.
Hapana guys, hii ilikuwa kazi.
Hata ilikuwa tuoneshe video, hujatuonesha hata video.
Hii ilikuwa job. Poleni majamaa. So, sorry for the interruption.
Lakini una hii aziendanangi zinakuanga hivi, ni uchuzi unaenda njia gani ina collide.
Na nini? Na nini? Hapana. Mimi uzuri najua
Unajua mi unastaki kuambiwa ati sikukwambia, unaona?
mimi najua kuserve two masters.
Kidogo kidogo utaanza kuniambia oh ati sijui sikutakii sijui nini, kidogo kidogo anze kuona hata umeshapotea. Mi sitaongea lakini maisha
Kai, ni sawa tu.
ati oh kwani nitapata bibi lini?
Haina shida.
Mi siko hapo.
Hakuna, mimi sitaongea.
Tuoneshe video.
Guys, unaona vile ni mdaku. Hata unaona vile amepiga makofi sasa hivyo ndiye anaambiangu. Kale kadem kake.
Actually kitu imefanyika ni nimempata kwa phone call. Huyo dem akimwambia sijakwambia, alafu huyu jamaa akafanya hivi. Guy, hebu niambie. Nikasikia ati sijui unajua sijui na nani waliachana. Bro, uko mbaya.
Wewe wacha bana.
Na udaku ni tamu lakini saa nyingine kuwa composed. Mpaka hizi reactions za hivi ni za nini?
Wewe wacha bana. Hapana.
Reactions za hivi ni za nini?
Si ni bestie like
Besti besti chubui.
hapana, si hiyo, ni wale wa, si wale bestie wa Sautadu, ni wale wa let me see what I can do.
Mi wezi nisikiza. Hamwezi nisikiza. Wewe fanya hivi, wewe cheza tu video, kwa unacheza video tuone.
There's something we're talking about na mambo ya ganji job, unajua.
So wadhani mimi ni kama ni hao kujui. Wadhani mimi ni kama ni hao kunya kujui.
Guys, sina ubaya. Msikue, msinione mbaya ni.
Okay, acha mimi nitulie na kanika niko na mambo mingi.
Lakini Sitaji explain sana juu nitakaa guilty na sitaki.
Na mi wacha nisiongee, nikaa niko na mambo mingi. Acha tu atuoneshe video. Tuoneshe hii video.
Guys, watch this video.
Bro, na kuna vitu tatu unafaa kuconsider. Unafaa kuconsider before kudinya huyo dem. Kitu ya kwanza, huyo dem akikufungulia miguu, usikie kuna harufu, toroka. Toroka. Pussy haifai kutoa smell. Kitu ya pili, akikufungulia miguu uone rashes, uone ako na two pimples, bro, hepa. Toroka. Usijitakie kaswende. Nyi wenye mnakulananga kwa giza, ati lazima light izimwe na mama anakutolea na anakufungulia hata uangalii kitu unakula. Bro, stop it. Kitu ya tatu, angalia kama kuna discharge na ni discharge gani. Kama dem anatoa ma discharge za yellow, green, bro, toroka. Kuna zile discharge mnajua tu ina infections, STIs, you know? Toroka. So consider hizo vitu tatu before kudinya huyo dem kama unajipenda. Got it?
So, it's okay.
Toro?
Shida, yes, ndo nadema kwa hapo konde. Shida ni hiyo kutoroka.
Toro?
Shida ni hiyo kutoroka.
Shida hata si ati oh nini ama Ngori inakuja hapo kwa kutoroka.
Ati nimeona nini? Shida ni hiyo kutoroka. Hey, hiyo kutoroka inakuanga ngumu. Buda, nishajaribu kutoroka.
Ni mbaya mtu wangu. Ushiko kwa hiyo nini?
Ni ngumu. Bro, ni ngumu. Hiyo tu kutoroka yenyewe tu amesema tu wenyewe ni ngumu.
Ni sawa bro, ni ngumu lakini acha nikuambie. Hapa nje kuna kaswende. Watu wamebeba hapa.
Sasa ni kwa unajua hivi ndo hata wewe akili yako ishaipiga hivi. Umeenda umecheki tu amelalisha tu kinywero hapo down. Unaona? Umeenda umekaa, yes, unaona kuna kitu haiendi vizuri, unaona? The first option utafikiria kuhepa. The first option utafikiria eta nitafute CD.
So unatafuta solution badala ya upotee.
Bas, unaona? Sasa kitu ya kwanza mtu anatafutanga solution.
Juu kwa climax unataka kupoteza hii kitu.
Ndo maana nimekwambia shida ni hapo kwa kutoroka. Shida ni hiyo kutoroka bro, shida si kitu ingine. Una get? Shida ni hiyo kutoroka, na yes, nitatoroka aje?
Jue bro tu umewekewa tu.
Ndio hii.
Ndio tu hii, wewe unaona tu ndio hii hapo unaambiwa we fanya mambo.
Hadi umekuwa unasikia harufu fulani lakini uko like tuta manage tu, acha tung'ang'ane.
Au umetoa vibaya ati tutamanage.
Ati acha tutang'ang'ana tu nayo.
Ni sawa.
Lakini acha tung'ang'ane tu.
Kwa kulingana hali vile iko.
Naona si mzuri.
Kuna vitu nimegundua kadhaa lakini sababu tushafika, we tutamanage.
Tutamanage.
Acha tuone tunaweza fanya nini. Let's see what we can do.
So hizo sijui discharge, sijui harufu, hiyo sio issue. Issue ni hiyo kutoroka.
Hapana bro. Kuna time ingine pia hata kama uko na njaa aje, hata kama uko tamaa aje. Bro, huwezi niambia utatoa tu hivi hiyo ngodha, hiyo ruaro, utoe tu hivi ndio umepatana nayo ndio hii. Lakini the first thing hata before utoe hiyo suruali tayari kitu inatupa mbaya. Sawa, hiyo ni warning, hata hutaki kusikiliza kama nini. Ushachapo warning na harufu. Alafu vile tu umeshatoa hivi, ngoja kwanza hata before ufike kwa kutoa, umechapwa harufu. Huku kando ushaona kitu imejaa jasho.
Itilafu. Itilafu.
Tayari umeona harufu, umeona jasho na umesikia harufu. Kwenda kutoa, wewe unaona discharge. Bro, bado unataka kusema ati acha tuone vile tutafanya, ati tuta manage. Ushaona sasa, mtaa umevumilia jasho na umevumilia harufu juu maybe unaelewa, maybe hiyo ina happen kwa madem.
Ni kama akuli nanasi mingi.
Ni kama akuli nanasi mingi ama something like that. Lakini bro, imeenda to an extent, ushaona hadi discharge. Bro, hata sasa hata wewe ni hata kaa ni tamaa jo, hapana.
Huwezi manage.
Hapana, hapana.
Hakuna kumanage.
Mi jasho tu, hata kaa nuki, jasho yenyewe tu. Mi mbio. Vile tu tumeambiwa na huyo dem. Toka.
Unakimbia kama umembao.
Bro, kwani hizi vitu ni ngapi hii dunia?
Najua ni mingi lakini sasa wewe toroka hivyo utakuja lazima irudi rudi chini.
Deal na wewe sahi.
Unajua unajua I'll get view yangu, unaona?
I'm not dealing with you, jameni. Ah,
I'll get view yangu. I'll get view yangu. View yangu ni yes, nimeambao nimepata ma red flag. Ah, basi acha kwanza rudi chini ndo niende.
Toka ikiwa hivyo mzee.
Ah!
Toka ukiwa hivyo juu.
Kimsolombo kiwa tu kimekasirika.
Bro, ni sawa imejam. Msolombo imesimama iko wima mbaya. Ni muti.
So unatoroka aje?
Lakini bro, kumbuka pia udem ako mbaya. Na siku hizi pia wanarepu watu.
Najua kwamba yes. Ni ukweli.
Eh,
Isha karibu nifanyikie siku moja.
na ushainipea hiyo story.
Nisha kupa hiyo story.
Na haikukaa vizuri.
Na ni mbaya.
Saa hii na saa hii imekaa mbaya.
Sana. Sana.
Najua Young Boy Isido alituambia tusitumie jina lakini tunatumia. Isha hujaona?
Alisema tusitumie? Wapi?
Amesema saa hii anaweka kaa trademark ukitumia anakusue.
Ah, acha nisu.
Ati ni yake. Kaa mbaya, wewe tusue.
Acha nisu.
Hujaona hiyo story hadi wamevurugana na mbavu?
Ah, acha asumbuane. Mimi sasa mambo zingine zinaingilia ni si ni maneno tu.
Ni mbaya.
So
So vile nilikuwa nakwambia. Bro, ni sawa imesimama, ni mti. Lakini kumbuka, udem pia ako mbaya.
Jipe.
Ushamuweka kitanda na ukamtoa hadi uruaro with hopes unalima hii kitu. So hata yeye ashawaka. Juu mshapiga mamunju, msha romance nini, umeshika jegi, ushashika chakula ya mtoto. So ako mbaya. Na unajua dem kaa ashawaka ni huwezi mtoa hapo.
Ni sawa sasa hii itafanya nisihepe.
Bro, ukidelay hapo ati inatulia, ni wewe utakuwa umelala chini kwa hiyo kitanda. Ni hata kugeuza, na mimi nakuambia, na utajitoa hapo.
Kwa nini kuna nguvu kuniliko? Sisi ajaribu aone.
Bro,
Nitampee.
utampea nini?
Nitampee.
Ah, uko na mambo mingi sana leo. Ah, ati na umekaa uko serious, unaweza mlima mengo ya hapo. Ti.
Mimi nampee. Juu sasa kwani anataka kunifanyia nini?
Mbona anakuforce?
Haina haja ni force, acha tu nimpe pole pole.
Ai. Na sasa wewe si umekataa?
Si ndio saa kama ana force nitafanya nini?
Bana, bro.
Unajua saa shida wakati kama hiyo si hatunanga nguvu mingi.
Op, judem kwanza akiwa mbaya afu mnyime. Eh bro, sijui anatoanga wapi nguvu.
Sasa wewe unashindanga tu gym 24/7 lakini kademu kana kusukuma kwa kitanda na mkono kidole moja hivi.
Na unaweza, na sasa umeunga.
Na umeunga alafu
Hapa kwanza wanadunganga hapa.
anakufanyia hivi, unaunga tu kwa kitanda tu.
Hivi tu ushaanguka hadi wanaume.
Hiyo hata nguvu sio ya kunanga.
Wanaume hata iwezi ifanye hivi itokee.
Hawezi, hawezi.
Wanaume hapo inakaanga mbaya.
Sana.
Sasa bro, hapo uko na options mbili. Either utoroke, utoke siaka usidelay, hiyo ni option ya kwanza.
Lakini mimi siwezi kimbia kaa nimembao. Acha kwanza itulie jo.
Ama
Msolombo imekasirika tu nakimbia. Msolombo already inaniambia inataka.
bro, na unaona sasa vile tu umesema ati huwezi toroka ikiwa mbao.
Ama okay basi namwambia basi acha juu mimi sifanyi shughuli, acha ninyonge basi niende.
Hapana, huwezi utanyonga aje mbele yake na amewaka na anaona ndio hii inaweza ni charge.
Si mbele yake, si mbele yake, sinaingia kwa bafu.
Si anajua tu ni umeenda kufanya. Sasa anakufuata.
Lakini hiyo sasa ni backup ya ndio nisikufe.
Eh, hapana, mi nakwambia dem akishawaka, option ni mbili. Na ya kwanza nimekupea toroka. Ya pili ni mwambie ukweli, unanuka na iwezi.
Mimi leo naweza mwambia jo.
Bas, bas. Kama unaona ukitoroka ikiwa simama ni tricky, option imebaki ni mwambie ukweli and you have to be very bold with that. When it comes to telling a girl something like that, because it is sensitive, man, I'm telling you.
Hiyo nao ni mbaya.
Eh. So ni kuwe na courage enough yenye unajua, since siwezi toroka, mi acha nigather courage yangu tumwambie kitu inanuka jo, inatoa discharge.
Sasa ukitoroka unatoroka ukienda hapo, unaamka tu unakimbia na ulikuwa uchi.
Alafu sasa ikuwe kwanza hata toja ulikuja nayo ni kaa sweatpants. Una nini tu inapiga huku kwa magoti.
Alafu sasa uko tu ndethu unaamka unaanza kukimbia kama wazimu.
Ah, but unajua pia inalingana. Mi kwangu ni advantage. Unajua mimi I get turned off easily. Mi once tu nimerealize jasho, hata sita italala mara moja.
Sasa
Mi naye nakuanga hivyo, turn off kidogo hata ingojei nifikirie.
hata shida sio hiyo. Shida tunaongelea tuko kwa process nimetoa nimeona madistance fulani. Nilikuwa tu ndethe, niamke nikimbie.
Si sasa bro utatoka aje bila nguo hata?
Sasa ndio toroka, sio ndio kutoroka, haya toroka.
Si anamaanisha uvae uchukue virago zako, nguo zako, enda ukivalianga kwa stairs kama ni boxer, mwenye mtapatana naye mpatane.
Kwani si uvae tu, chukua time yako uvae tu nguo ukiwa tu hapo.
Azi. Huyo dem atakurep, huyo dem atakushika na utapenda bro, mimi nakushow.
Mi kwani sana kurepiana wanipati.
Kwani hao wenye wanarape watu wa kulocate?
Kwani wasichana wako wapi? Unajua pia saa ingine naona kama mnawekeleanga.
Ni kama hao wazazi wanaambianga mtu take this 7 million and leave my daughter alone.
And
Kwani mimi wanipati?
wanakuanga wapi?
Na mimi sasa ndio nataka nita will go.
Hizi scripts mi sitaki, hizi scripts za kudanganya watu, zinatupea hopes na hakuna kitu kaa hiyo.
Sana mi hata naona hiyo ni script hiyo. Ati take this 10 million, nani akupete?
Sana.
Si anakulima anakuua.
10 million anakuwa tuko na mtoto wangu ati anakupea 10 million.
Hakuna hakuna masaa ya negotiation. Ati
Alafu unaona ndume ati no, I love your daughter, I will stay, I don't want your money.
no, I'm not here for money.
I'm not here for money, this is true love.
I'm here for her.
Bro, mi ndakupiga tu, mi wale ndakutemea tu mate.
Acha ufala. Mi kwanza nilikuwa mimi ni morio wako. Nimekupeleka sasa hiyo intro, afu uanze kusema ati I'm not here for money. Bro, bro, utarudi ukitembea.
Hey, hey, hey.
Juu hakuna gari unaingia na mimi.
Ah, uongo.
Ati I'm not here for the money.
Uongo.
I love your daughter so much. Bro, kwani 10 million nini?
10 million.
Nipe 500K. Hata nipe 50K hapana, nipe 5K uone.
Mi nipe tu 150.
Niambie tu kijana enda kunywa soda, ni sawa mzee. Ni sawa mzee.
So mbili.
Ni sawa mzee, nimeenda, nimeenda. Sijui mbona tunafika hata kwa 10 million.
Huko tunaenda kudu.
Wanchwani mi nimeenda nimeshika hapo bajia ama smoky.
Mnafika huko 10 million kudu.
Hiyo huko hata tulifika sana. Na si wote tunajua in real sense, hata mimi sipendi hiyo demu.
Na mtakuja tu kuachana tu.
Hata lazima tu mtaachana.
Si basi uachane tu na yeye hii.
Sa juu nishaonja na najua tu tutaachana, si mimi nichukue tu 150 yangu.
Alafu so naenda kwako namwambia, hey, I'm sorry but your family is toxic. I cannot
Yeah. And for the respect I have for your father.
Alafu tunatumia ile line yenye tunapenda kutumia, it's not you, it's me.
Yeah. It's not about you.
Unaona? It's not you, it's me. Unaona?
I know I failed you, but
I don't want to hurt you anymore. Unaona?
I'm doing things.
It really pains me to leave you.
Kwanza kuna hiyo wanatumianga, I'm doing this to protect you.
It pains me. Exactly, yeah.
This is for your own protection.
For you, not
Wanchwani iko kwa mfuko, nimeenda pale stage mayai boil. Nimegongewa ita msee wa mayai, mwambie agonge mbili.
Tatu mzuri. Ah, siku hizi sasa imekaa mbaya. We lakini we tu vile umesema tu we stay guided na utoke mbio.
We toroka. Juu bro, wezi niambia.
Ai, lakini dem, hata nikwambie hata situation kama hiyo, dem mwenyewe kuja hapo, unajua madem hujijua. Kwa hivyo yeye alikuwa anajua hali yake hapo chini iko aje, unaona?
Ati,
Si tena kuwa anajua, lakini mbona tu akuja peani hivyo? Sasa yeye hebu yeye ajiweke kwa kiatu yangu, angekubali hata yeye mwenyewe.
Juu kwanza madem kwanza wakisikia ukinuka mdomo.
Ai, hata oh, hajafika huko chini.
Na ni mdomo hata hajafika huku chini.
Ajiweke kwa situation yako, yeye mwenyewe angejikula.
Na madem wakiambiwa ukweli wanajanga ngori. Kuna mwenye niliona ameambiwa ameenda kukiss mwanaume akafanyiwa hivi, unanuka mdomo. Alijaa ngori akamwambia kwani ni mdomo ni yako ama yangu?
Kai.
Mbona wanajanga hivyo ngori wakiambiwa ukweli?
Mi hata sijui. Nikaa tu vile tu dem mnono, mwambie ni mnono nakasirika. Unaona tu yeye ni mnono.
Anajam.
Na ukiangalia tu hivi una tu dem si ni mnono.
We si wote, we both can see. We ni mnono.
Si tuna lakini sasa mi nikiwa mnono it's not an issue.
Mademu hawapendi kuambiwa. Hiyo ni one thing mi najua. Wanajanga ngori mbaya.
Lakini sasa mi nikikuita wewe mnono ni issue. No, na umenona, mi sinaona umenona, hii ni mafuta, hii ni tumbo, kuna tumbo tatu.
Inakuwa sasa ni shida. Nataka tuelewane na to stay guided.
Tumbo imejikata hivi mara tatu, alafu nasema
Kuna alafu unataka kuvaa crop top.
Wacha hiyo we wachana, unakaa
Alafu ati unaenda unaambia boy nataka kukushekia. Unashake tumbo ama matako? Unataka kutingiza tumbo ama matako?
mi najua mi sitaongea.
Ati babe ni buy crop top ya kuvaa wapi?
Madem to learn ku accept tu vile uko.
Hawapendi kuambiwa.
Kubali tu uambiwe tu. Tunajua inauma, lakini itakuwa imesaidia mtu next tutapatana na yeye. No, najua amekutoa hiyo makosa. Tuache tu mambo mingi. Yes, for the meantime wacha tutoroke kwanza juu hiyo scenario. Wacha tutoroke tu kwanza.
Mi kwanza kwa wajua tu unatoa jasho. Na hiyo kitu.
Lakini mi
Bro, unatoa hivi msolombo. Unaenda kupanguza wasikia harufu inakugonga hapo. Na unajua hiyo si yako. Umetoa tu mahali.
Unakuwa na hizo experience. Unafodel na mademu wasafi hata wewe. Unachunga tu wewe ndio na ndio na every time nakwambianga.
Ah. Wewe acha sasa shida yako ni kuchoma.
Every time nakwambianga deal na mademu wasafi.
Mi si experience niko nayo. Si experience
Na mingi ni zile tu mbaya mbaya. Kwani wewe
ni mabeshte nimekuwa nao wanapitia through those experiences. Wananiambia, "Eh bro, nilikuwa leo shughuli lakini sijafurahia.
Usa ni yeye.
Sijafurahia hata kidogo, hapana."
Continue, continue.
Mi uzuri mama ako sawa.
Unajua sa shida yako ni uko na body count ya chwani na 45 ni mbaya zote.
Ndio hata hapana bro. Ndio hata uniambie si mimi sasa niko na shida. Kwani si, basi nikumaanisha wote wako hivyo?
Uko na shida kwa sababu una attract watu wanakaa aje. Mbona usi attract hawa tano, mbona ndo wasikue 45?
Bro, nimeattract hadi mapeng lakini imekaa mbaya.
Mbona hawa tano wasikue kaa 45?
Unataka kusema hujai kuwa hapo?
Mimi
Hapa tuongee tu kweli. Unataka kusema hujai kuwa hapo?
Sinataka kukupatia nini?
Nini?
Like kama ni 10, juu obvious siwezi fika hapo, ni kama tatu, ni moja tu out of 3. Unaona?
Moja ndio imekuwa hivyo mbaya.
Hata sio mbaya hiyo design, ile tu ka nini ka.
Ai.
Suniamini tu hata leo.
Ai, uongo bwana.
Suniamini hata leo.
Hapo leo umetukaanga tu mchana jo.
Lakini unajua sasa mimi until marriage.
Mi kusaizi kwa. Ai.
Until marriage, so ina nini, si relate kwa hizi story. Hiyo ndo shida yangu moja. I don't relate kwa hizi story zako.
Hapana, unajua hata mimi naongea out of kuambiwa.
Hata unajua bro.
I would really want to experience hiyo kitu. I would really want to experience how guys feel juu.
Lakini sasa shida ni upate
Mimi naonanga inakaa fun.
odem amesema hiyo stuff pia ako hivi ni mmoja wao.
Bas.
Yaani anaambia watu mkiniona mtoroke.
In short, anawaambia out of experience.
Yaani mkiniona mtoroke.
Ni vile sasa hawaambii direct. Hiyo ni kaa kusema whatever you do with this information is up to you now.
It's up to you. Exactly. Yenyewe it's up to you because sasa yeye ashawaona.
Lakini alafu sasa unapata huyo dem ako hivyo na before sasa mfikie point alikuwa ameringa, ameplay hard to get.
Naweza mtemea mate.
Kai, ikuwa alikusumbua bro, umetoa jasho alafu tu wakati umeangukia.
Mimi naweza mtemea mate mingi sana hadi kikohozi.
Naweza mrushia vumbi kwa uso.
Kai.
Umejaa ngori saa hii. Saa hii imekaa mbaya.
Sana.
Tell me why, mbona uogi?
Mbona uogi?
Mimi ni mwanaume lakini hata naoga sana kuliko najua okay, mwanaume si poa kuoga sana.
We dem unajua leo unaenda kupeana. So, hebu test hali iko hapo.
Mbona usi
Yaani jieke, akisikia atasikia je kaharufu, atasikia je kaja, atasikia unaona, akadisika kwa hapa, amwambie hapana, niko mbaya leo, nipe wiki. Endo wiki tu kula tu tumananasi, kula ma fruits, maji mingi, fruits, ka oda ka.
Maji mingi.
By the way, unajua the more unakunywa maji mingi, the more hata oda ya mwili jasho inaacha kunuka, inatoa toxic, unaona?
Inatoa, inatoa. Juu mi sikumbuki mwisho kutumia cologne.
Juu you are healthy.
'Cause I stay healthy. Learn from us.
Lakini saa dem akunywe mapombe kalikali, akule matakataka, mafuta.
Ukunywe pombe, uende ukule mtura huko imejaa mafuta, alafu ukuje umeenda umedansiana huko, umekuja sasa umelala,
Wiki mzima hujai hydrate.
hujai hydrate wiki mzima, kuoga ni thrice a week.
Ati kitu ya maana unakunywanga tu ni chai.
Alafu sasa ukinyimwa unaambia boy ako na low libido. Ati one minute man. Na ni wewe umemzima.
By the way, unaona hata watu wengine wakishindwa kuamsha, si ati tumeshindwa.
Si kushindwa bro, ni hali.
Ni hali tumeona hapo hadi yenyewe imekataa.
Acha tu tuwape free advice. Ukienda kupea boy, Uone tu alikuwa willing na imekataa. Ka ufikirie nini imefanya. Na at the end of the day ujue ni wewe.
Hii kitu ijai kataa kusimama.
Mimi nimemalizia hapo, mimi hata sitaki story mingi.
Hii kitu ijai kataa kusimama. So ile siku utaenda kupea boy ikatae ama ilikuwa imesimama ilale, hata akienda usimuulize, jua umechoma.
Umechoma?
Ushachoma na imekaa mbaya.
Sana.
Mi nikusema tu, si ati niko na ubaya.
So madem nyi stay guided, ama kuna kitu kingine ya kuongeza?
Na acha tu niongeze kitu ya mwisho.
Huyu msee anapenda hizi topic. Hii nakwambia ime experience siku mingi. So many days coming.
Hapana. Wajua, na wasiseme ati tumewaingilia juu hii vida wameona si boy ameongea.
Ni dem ameongea.
Ni dem mwenzao. Na kitu ameongea si alikuwa anatusaidia. Na sisi kuongea hivi tunasaidia brotherhood at large. Unaona?
Unawasaidia sana wewe.
Sana, cause I want them to be safe. I'm saving my fellow brotherhood. Sitaki kuona mwanaume anaumia hapa bure, cause wengi wamekuja wakinililia, "Hey bro, imekaa mbaya hii pande." Na whatever means I get ya kuwafunza na kuwasaidia, mi nitawaokolea. Hata wewe by the way. Juu najuanga kwanza pande yako inakaa mbaya.
Ah, guys, sasa tupate kwa the next episode.
Ngoja, ngoja kwanza nimalizie.
Huyu jamaa eh.
So hii kitu imetoka kwa msichana mwenzenyu. Na amesema hivyo cause maybe amekuwa na experience na maybe kuna wanaume amepitishia hapo. Na msiseme tumewaingilia, si tunajaribu kuileta out ndio wenye wana learn wa learn.
Sasa unajua shida yako kubwa ni nini? Mwambie tu ni wachafu na waoge, unajaribu kutumia maneno mzuri.
I'm just trying to be polite. Unajua I'm a kind person.
Waambie tu vile iko.
Niambie tu clean.
Unajaribu kutumia maneno mingi, usaundo mzuri, kuwa tu mbaya.
Sawa basi. Sawa basi tuoge. Hatuogi hapa nje.
It's simple as that.
Na tu dehydrate.
Ah, very nice. We meet in the next episode.
Ni mbaya.
Adios. Nimesemaje episode? Lakini ni sawa.